Imani ya kawaida tu, imani iliyojengwa katika msingi. Imani yetu na msingi. Haleluya. Na msingi wetu ni neno. Haleluya. Msingi wa imani yako ni neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo imani yetu inahusisha uhakika. Haleluya. Lakini chanzo chake pia ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Haleluya. Kwa hiyo imani yetu imejengwa katika imani. Ziko imani mbalimbali, ziko imani nyingi, lakini imani yetu sisi ni imani iliyotokana na neno. Haleluya. Imani yetu imejengwa na neno la Mungu. Haleluya. Kwa unaposikia habari za neno la Mungu, hiyo ndio chanzo cha imani yetu. Kila anayezaliwa, mtoto mdogo hazaliwi na imani. Haleluya. Mtoto mdogo huwa hazaliwi nini? Na imani. Imani anaikuta. Haleluya. Mafundisho yale ya neno la Mungu ndiyo najenga nini? Imani ya mtoto. Haleluya. Kwa mtoto hazaliwi na imani. Hakuna mtu aliyezaliwa na imani. Imani inakuja kuumbika ndani yetu baada ya kusikia neno la Kristo. Haleluya. Akianza kuelewa na kuliweka ile neno moyoni mwake, ndivyo msingi wa ile imani unaanzia ndani yake. Haleluya. Kwa imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Haleluya. Kwa hiyo imani yetu imejengwa katika mwamba ambao ni wa neno la Mungu. Haleluya.
Amina.
Kwa hiyo ni nafasi ya pekee kuona umeokoka na unalisikia neno nani? La Mungu. Ukiwa unaona ni neema pale unapotembea hatua tatu mbili, unasikia mahubiri ya neno la Mungu, maana ndio msingi wa imani yako. Haleluya. Ndio msingi, wewe unaimarika kwa neno la Mungu. Neno la Mungu linakutengeneza, linakubadilisha. Haleluya.
Amina.
Neno la Mungu linaumba vitu ambavyo havikuwepo. Haleluya. Linaumba uzima, afya. Haleluya. Linaumba mafanikio. Haleluya. Na tunapoendelea kuomba, maombi yetu, naomba mtu wa Mungu, maombi yetu lazima yaambatane na neno. Haleluya. Maana neno la Mungu linatupa uhakika ya kile ambacho tunakiomba. Haleluya. Neno linatupa imani. Yaani neno linatupa nini? Uhakika. Haleluya. Ya kile ambacho tunakiamini. Haleluya. Haleluya. Bwana alikuwa kitu, neno la Mungu linatupa uhakika. Haleluya. Linatupa uhakika. Maana mtu yeyote anayeomba pasipo neno, waga maombi yake ni mepesi mepesi. Haleluya. Hayawezi kuwa na nguvu. Na mtu wa Mungu muombaji yeyote inampasa awe ni msoma neno. Kwa nini? Neno la Mungu linamjenga, inampa uhakika ya kile ambacho anakiomba. Neno la Mungu linaleta uzito ya maombi ambayo anayaomba. Haleluya. Kwa hiyo mtu akiwa anaomba pasipo neno, maombi yake yanakuwa ni mepesi. Maana anaweza kaomba mtu asiyemjua yukoje. Haleluya. Maana neno linakufafanua kwamba Yesu Kristo yukoje, anajibu maombi namna gani na ana sifa zipi. Haleluya. Kwa hiyo neno linafafanua na kuelewesha na linakwambia Mungu yukoje, ana formula zipi.
Amina.
Haleluya. Kwa hiyo mtu anapokuwa neno ndani yake akaenda kumuomba Mungu akiwa ndani yake ana neno.
Amina.
Haleluya. Kwa hiyo lazima matokeo atayaona. Haleluya.
Amina.
Maana ataomba kwa imani, na imani yetu imejengwa katika msingi wa neno lake. Haleluya kanisa. Kwa amini ya kwamba leo najifunza imani yenye uhakika.
Amen. Amina.
Haleluya. Na nikwambie kitu kimoja, chochote uombacho kwa jina lake, amini tayari umekwisha kupokea.
Amina.
Hupaswi kuona shaka tena. Kitabu cha Waebrania 10:38 inasema, mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita moyo wangu una furaha naye.
Amina.
Haleluya. Kumbe moyo wa Mungu unapendezewa mtu ambaye ana uhakika wala hana nia mbili, sio mtu wa kusitasita.
Amina.
Haleluya. Anayeamini neno moja, nimemwomba Mungu kitu hiki atanipa, maana Mungu ni baba yangu, ni mwaminifu, ni mtu ambaye anaeleweka.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Ni jambo la fahari sana ya kwamba uko na mtu mwaminifu. Haleluya. Hata katika ndoa, pale unapoona mwenzako ni mwaminifu, unakuwa unamwamini.
Amina.
Haleluya. Alikwambia leo sina pesa, unamuelewa.
Amina.
Haleluya. Ndivyo hata ukimwamini Kristo vizuri, utakapoona hajakupa leo, sasa atanipa wapi kesho?
Amina.
Maana unamwamini, ni mwaminifu.
Amina.
Haleluya. Yesu ni mwaminifu, ni mwema wakati wote.
Amen.
Kama ni mwema, unaamini ya kwamba kama leo hajanipa, kesho yangu ipo ya kupokea kitu kikubwa zaidi.
Amina.
Kama Mungu hajanipa wakati huu, amena sababu za msingi za kunifanya nisipate wakati huu. Anataka Mungu wangu nipate kesho. Haleluya. Kwa bado unazidi kudumu ukiwa na imani. Haleluya.
Amen.
Ibrahim hata kufikia hatua ya kuhesabiwa haki kuwa baba wa watoto wengi sio jambo jepesi, alipita mengi.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Alipitia vitu vingi. Kwa hapo sasa, kwa imani yetu imejengwa katika neno la Mungu. Haleluya. Waebrania 2:14 nasema, yafaa nini mtu akisema nina imani lakini hana matendo? Yafaa nini imani yake? Haleluya. Kwa je, ile imani yaweza kumwokoa?
Amina.
Haleluya. Yafaa nini mtu akisema nina imani lakini hana matendo? Je, hiyo imani itamwokoa? Jibu la wazi ni kwamba imani haitamwokoa. Imani ya mcha Mungu lazima iwe na uhakika.
Amina.
Imani itakuokoa ukiamini, lakini pia ukiishi kwa matendo. Haleluya.
Amina.
Lazima uwe na matendo. Haleluya kanisa.
Amen.
Imani ya kwamba ninaomba tu lakini hauna uthubutu. Lazima uwe na uthubutu. Lisome neno la Mungu liamini. Maana kuliamini liishi. Haleluya. Unaishi kwa matendo. Haleluya.
Amina.
Wewe sasa Mungu nimekuomba lakini hauendi kazini. Haleluya. Lazima utende kazi ya Mungu. Utaona matokeo.
Amina.
Biblia inasema Mungu hakuumba dunia labda kwa vitu, hapana. Alianza na wazo, akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Hilo ni wazo.
Amina.
Lakini baada ya wazo anapewa jukumu la kuchukua udongo. Ni tendo hilo. Haleluya. Hakusema tu, lilianza wazo, akaamini katika hilo, akaingia kazini. Na ndio maana yuko Ngoloka hapa, mimi mchungaji niko hapa, wewe uko hapo, uko yule pale. Kwa hiyo lakini alianza kwa wazo, lakini baada ya hapa aliamini hicho, akaingia kazini. Haleluya. Lazima uwe na matendo. Uwe anachokiamini lazima ukiishi na ukitendee kazi.
Amen. Amen.
Haleluya. Neno limehubiriwa, ingia kazini, lisibaki kuwa theory tu, liwe practical.
Amen.
Liwe kwa matendo. Haleluya. Lisibaki kuwa kwamba limebaki baki, lazima liende kwenye nini? Kwenye matendo. Haleluya. Litendee kazi neno la Mungu.
Amina.
Jifunze kutendea kazi neno la Mungu litakusaidia. Kwa hiyo na usimpendo. Kwa nini? Neno la Mungu ukiwa na uthubutu utapata faida na utafurahia wokovu. Haleluya.
Amen.
Lakini kama utakuwa na imani sio utakuwa na uthubutu, utabaki pale pale kwa sababu huna uthubutu. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kitabu pia cha hiyo Waebrania hiyo 2 inasema vivyo hivyo imani isipokuwa na matendo imekufa nafsini mwake. Vivyo hivyo imani isipokuwa na matendo imekufa nafsini mwake. Haleluya.
Amina.
Kwa maana imani haiwezi kuleta matokeo yoyote kwenye maisha yako kama haina matendo.
Amen.
Imani yako lazima iambatane na matendo ili kwamba upate faida.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amina.
Usiishie tu nimesoma neno, amesema hivi, nisifanye kazi. Nilikuwa na mtumishi anasema mimi bana nimeambiwa sifanye kazi.
Amina.
Mimi sio wa kufanya hivi vitu. Hapana. Kanisa nakwambia kwamba imani iambatane na matendo. Haleluya. Chochote unachokifanya ambatanisha na matendo. Imani bila matendo imekufa nafsini mwako. Kwa hiyo lazima imani yako iambatane na matendo. Haleluya kanisa.
Amen.
Lazima uwe na imani yenye matendo. Uwe na uthubutu. Uwe na uthubutu wa kufanya jambo. Haleluya.
Amina.
Yes, lazima nataka watu wenye uthubutu. Na ndio maana mwisho wa siku utakuwa ni mtu, utakuwa wewe ni changamoto kwa ndugu zako na marafiki zako, sababu utaonekana una kanisani, utaonekana unaomba sana, lakini watakuona wewe haufai, kwa sababu neno unalo lakini hauliishi, hautendei nini kazi.
Amina.
Biblia inasema kwamba tazama ndege wa angani hawalimi, lakini hawavuni, lakini wanakula.
Amina.
Sasa asiyefanya kazi,
Asile.
Asila.
haleluya. Sasa Paulo anasemaje?
Amina.
Tulifanya kazi usiku na mchana tukumlemea nani? Biblia inasema, Paulo anasema, mtume Paulo anasema, Mtume Paulo unamjua wewe, ameandika nyaraka hizi, nyaraka 14 za Biblia. Analifanya kazi usiku na mchana, sikumlemea nani? Mtu. Sasa wewe leo neno la Mungu sasa limekukaa, hautendei kazi. Hapana, tendee kazi neno, liamini.
Amina.
Mwamini Mungu kwamba atakutetea. Yaani mwamini. Yaani watu wengi sasa hivi wanaenda makanisani, Wanasali lakini hawamwamini yule wanaenda kumwabudu, hawamwamini vizuri.
Amina.
Yaani wanasali kanisani, wanaomba lakini hawamwamini kwamba ni mwaminifu.
Amina.
Lakini kama angalijua kwamba wanayemwabudu, wanayemwamini ni mwaminifu, wasingeishi na mashaka, wasingeogopa kwa habari ya kesho yao.
Amina. Amen.
Sasa wanaamini ya kwamba wamemkabidhi mwaminifu, haleluya, ambaye anasema sitakuacha wala kukupungukia. Haleluya. Sasa ndugu yangu, shaka zinatoka wapi? Hofu zinatoka wapi? Kama amesema anahitaji shida yako. Haleluya kanisa. Pia kitabu kile cha 2:20-21 sema imani pasipo matendo haizai. Haleluya.
Amina.
Tega, imani pasipo matendo haizai. Hakuna maongezeko mahali popote ambapo pana imani isiyokuwa na matendo. Haleluya.
Amina.
Utabaki pale pale. Kwa hiyo inakulazimu uwe na imani yenye matendo ili upate matunda yake. Haleluya.
Amina.
Matunda yako hayataonekana kama utakuwa na imani isiyokuwa na matendo.
Amina.
Haleluya. Matunda ya imani yako yapo katika matendo juu ya kile unachokiamini.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Na ndivyo ilivyo matendo. Uthubutu ni muhimu kanisa.
Amina.
Lazima uwe na uthubutu. Kuna watu leo wanatembea na biashara hii hapa.
Amen.
Fungua biashara, fanya. Mungu naomba uonekane ni biashara hii.
Amina.
Sasa Mungu naomba nisaidie. Mungu anakupa wazo, wazo unakuwa nalo. Unaambia kuna mawazo tu, mawazo na mawazo mengi lakini hayana uthubutu. Una maono mengi, mipango mingi lakini uthubutu sifuri. Hapana. Kuwa na mipango na maono lakini pia uwe na uthubutu. Haleluya.
Amina.
Lazima uwe na uthubutu. Uthubutu unafungua njia, unaanza kitu kipya. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo ujue kwamba uthubutu, usiishie kuwa mtu wa mipango mingi, maono tu, lakini huna uthubutu. Hapana, lazima utendee kazi kile ambacho Mungu amekwambia.
Amina.
Hajalishi inaweza kuwa cha namna gani, utaanzaje, lakini lazima uwe na uthubutu.
Amina.
Uwe na uthubutu wa kumwamini Mungu. Kwa kuwa Mungu umesema nitafanya.
Amina.
Kwa kuwa Mungu amenipa maono haya naenda kufanya na naamini hutaniacha. Kwa kuwa Mungu anakufunulia iko hivi, hata hizi kazi Mungu kuna wakati akufunulia kazi yako.
Amina. Amina.
Lakini wewe anakufunulia kazi, lakini wewe mwenzangu huna uthubutu, una mawazo, mimi nikifanya nafanya biashara, nikipata kama shilingi 20,000 nitafanya biashara, unapata 20,000. Hapana. Lazima uwe na nini? Uthubutu. Haleluya kanisa.
Amina.
Kwa hiyo imani pasipo matendo haizai. Haitazaa. Itabaki vile. Baba yetu Ibrahim alihesabiwa ya kwamba ana haki baada ya matendo yake. Haleluya. Kwa nini? Baada ya kutaka kumtoa mwanawe Isaka sadaka. Haleluya. Ile uthubutu wa kwamba na mwanangu Isaka niliyempata kwa maumivu makali, tena nimekuwa babu bibi na wamepata mtoto wa uzeeni. Anaambiwa na Mungu, Ibrahim, kamtoe mwanao ni sadaka. Anathubutu vile vile kumpeleka mwanae, kumtoa ni sadaka, kumteketeza. Baada hapo Mungu anasema nimeamini Ibrahim unanipenda. Chukua mwana-kondoo yule pale kichakani. Anakumchukua mwana-kondoo anamchinja kwa sadaka. Alijua moyo wa Ibrahim unampenda baada ya uthubutu wa kutaka kumchukua mwanawe kwenda kumteketeza kwa matendo. Haleluya.
Amina.
Ameshaendea matendo, ndipo anaona mlango wa Mungu unaonekana kutoa ni mwana-kondoo, mwana-kondoo. Ameshathubutu kumtoa mwanawe, kumbeba na kumfunga mwana Isaka, baba unaenda kutoa dhabihu. Mwana tuna mwana-kondoo, sasa twende huko huko, Bwana anaifanyia huko huko, lakini lengo yake amchinje mtoto wake, amtoe sadaka mtoto wake. Lakini kwa uwe uthubutu tu wa Ibrahim ulimpa credit kwamba tayari anampenda ni Mungu. Kwa hiyo uthubutu akaona sadaka na dhabihu mbele yake. Maana yake ni kwamba hata wewe kwa sababu ukiwa na uthubutu juu ya maono yako, mbele ya safari utaona matunda yake.
Amina.
Haleluya kanisa. Yaani ukishakuwa na neno la Mungu, ukaliishi, ukaliamini, ukalitendea kazi, matunda yake utayaona mbele ya safari.
Safari. Amina.
Kwa hiyo ndivyo ilivyo. Ibrahim Ameanza kutekeleza kile ambacho Mungu amemwambia, lakini mwanakondoo wa sadaka akaonekana mbele ya safari. Yeye ametekeleza kama Mungu alivyomwambia, jeshi na umma namna gani, lakini mbele ya safari mwanakondoo wa dhabihu anaonekana. Haleluya kanisa, tujue kwamba ndivyo ilivyo, kwamba Mungu wetu ni Mungu mwaminifu na ni Mungu ambaye anatambua moyo wako.
Amina.
Kwa Ibrahim alihesabiwa ya kuwa ana haki baada ya matendo yake. Haleluya. Kwa matendo yake, kwa maana kwamba pale alipomtoa mwanawe Isaka, haleluya, kuwa dhabihu.
Amina.
Haleluya. Lakini pia 22 nasema imani ya mtu inakamilishwa na matendo. Haleluya kanisa. Yaani imani ya mtu inakamilishwa na matendo. Yaani imani inakamilishwa na matendo. Kwa maana ya kwamba mtu wa Mungu ukishakuwa na imani bila kuwa na matendo haiwezi kukamilisha imani yako.
Amina.
Imani yako itakamilishwa na matendo. Yaani imani inaenda pamoja na matendo.
Amina.
Wewe unasema na imani bila matendo hauwezi kufika popote.
Amina. Amina.
Haleluya. Kwa hiyo jitahidi kuwa na imani yenye uthubutu. Haleluya kanisa. Lazima uwe na imani yenye uthubutu wa kufanya jambo.
Amina.
Haijalishi unaweza kawa ni ngumu namna gani, lakini kwa sababu naamini, fanya. Haleluya, wewe fanya.
Amina.
Endelea fanya, usikate tamaa, wewe fanya. Haleluya kanisa.
Amina.
Sio kwa imani peke yake unaweza kufanikiwa. Lazima yaambatane ni matendo.
Matendo.
Kwa kuhesabiwa haki kwa mtu sio kwa imani tu, pia na matendo.
Matendo.
Matendo ni muhimu, tena ni muhimu sana kuwa katika imani.
Amina.
Na ndio maana leo kuna watumishi leo ambao ni wasumbufu, sijapata kuona, kwa sababu ya kuwa na imani bila nini? Matendo.
Matendo. Amina.
Wamekuwa ni wavivu. Hata Mungu ameniita mimi, ni kazi yangu mimi ni kukaa tu na hii Biblia yangu, maombi kwa sana, lakini kazi hapana. Hapana. Kwa nini nasema hapana? Kwa sababu unaweza ukasema mimi neno la Mungu, lakini ikawa tatizo. Haleluya. Unaweza kuwa ni makwazo kwa watu wengine.
Amina.
Unaweza kuwalemea watu wengine hawakuchoka.
Amina. Amina.
Haleluya.